Point ni zaidi ya habari.
Tunaifuta ile ya zamani. Ya kwanza, masuala ya maafa yalikuwa kama yana klasi fulani tu za watu, hayakuwa yamewekewa mfumo wa kisheria wa uratibu. Masuala ya kisheria yalikuwa kama yako juu tu kiasi likitokea maafa hata kwenye level fulani ya kijiji au ya wilaya, wanasema ofisi ya waziri mkuu, tumuone mkuu wa mkoa, tumuone nani. Sasa tunataka sheria hii iseme kabisa ikitokea maafa, yani mpaka pale kwenye kijiji wanasema hivi, ile kamati ya maafa iko wapi? Sasa tuwe tunatumia taarifa za hali ya hewa, taarifa za majanga zile zinazofuasi na nini. Kwa hiyo kamati hizi zingine zitapaswa kukutana kwa utaratibu wa ratiba mahususi. Kwa hiyo ni kitendaji kabisa purely, hakuna habari ya posho na nini. Tungeweka hivyo ingekuwa kazi kubwa, ni kama tuna establish kitu kipya. Ndio maana watu wengi na wajumbe wengi wa hizi kamati wameingia kwa nafasi zao.